Mambo vipi wadau?
Ah, poa poa kabisa.
Naona mna furaha sana yani, furaha inasababishwa na nini wadau?
Hizi fulana tunafurahia kwanza mara mbili. Kwanza mai wetu leo kukubali kuja, alafu cha pili amekuja siku muafaka, siku ambayo yani amekuja, bora angekuja tarehe 8 kuliko kuja siku ya leo. Yani amekuja siku ambayo tunataka kitu. Kajichanganya sana mai wetu.
Tena kombe liko uwanjani kaka, kombe liko uwanjani pale, tunabeba iwe
Wao wanasema kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu. Wamekaa kimya muda mwingi na leo ndo taarifa imetoka kwamba wanakuja kumchenyeta mtu. Nyie mnazungumziaje?
Kila akikuwa kimya ulikuwa woga. Sema leo wamekuja kwa sababu hii tarehe imepangwa Ikulu. Sasa kama tarehe imepangwa Ikulu nani ataipinga? Tarehe imepangwa Ikulu, ndio maana unaona kila kichungulia utakimbia unaona yani imekuwa kama sinema ya nyimbo ya Harmonize na Nandy. Harmonize anataka mchana, huyu anataka usiku. Ndio ya leo amekubali sasa kuja mchana. Kazi anayo.
Kazi anayo unamaanisha kwamba mnaenda kumfunga.
Yaani shida amejichanganya siku ambayo ni muhimu. Bora angekuja tarehe 8. Yaani leo kwanza tunataka kombe. Yanga tuna matokeo haya ili tuchukue kombe, sare au ushindi. Sasa sisi hatutaki hata sare. Sisi tunataka ushindi wa moja kwa moja. Ili tuhakikishe kabisa kwamba wewe ulitukimbia ili tusikufunge mara 5 mfululizo, hii hapa leo umejichanganya.
Wao wanaimba nyimbo ya Mpanzu, wanasema Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Unazungumziaje uwezo wa Mpanzu na mechi ya leo ambayo ndio kucheza na Yanga?
Mpanzu mchezaji mzuri, lakini sasa wao wanamtegemea mmoja. Sisi kina Mpanzu si kwetu hapo zaidi ya yani kikosi kizima.
kama 20 hivi.
Sisi tumekutana na mawinga zaidi ya Mpanzu, Mpanzu nani? Tumekutana na mawinga kina Mahiusi huko kina nani, lakini bado hawajapita kwetu. Sasa Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Mpanzu hamna kitu.
Mpanzu hamna kitu.
Tunakwambia
Naambia mnaenda kufunga ngapi leo wapinzani wenu wa jadi?
mimi utabiri wangu ni goli 2 tu.
Mbili ndogo, tatu kaka, tatu.
Mimi 2 tu ndio nazotabiri.
Goli la kwanza kabisa Dube, goli la pili Chama, goli la tatu Pacome Zouzoua.
Goli tatu anashinda nani?
Weka nyumba na wapangaji yote, Yanga achukua kombe uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa tunamchinja kaka. Yanga ikitaka jambo lake huwa haishindwi. Kwanza kabisa Simba tuna hasira nao, wametukimbia, wametusumbua. Kwa hiyo adhabu yao ni kubwa. Leo nikihama hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Jana nimeongea na Chama jana, kaniambia njoo uwanjani na zawadi yenu wananchi, na zawadi yenu leo hii. Chama lazima aingie kambani, ana hasira, anamuita mzee. Kwa hiyo Chama ana hasira nao. Kingine blaza, mimi na washauri Simba waache utoto. Mashabiki zangu sasa wananipigia simu, watu wa Morogoro, watu wa Iringa, watu wa Mbeya, watu wa hapa Tanga, walitaka waje, lakini wameona kimya. Umeona, saa 5 wanaposti tutakuwepo. Hawaikomoi Yanga, bali mashabiki wao wanawakomoa, wananyima haki ya msingi. Kwa mfano kwenye jezi.